Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko. Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF.
Unapohitaja tu mifuko ya hifadhi ya jamii, kinachokujia kwa haraka ni ile tunu ya uzee ambayo wengi miongoni mwetu tunatarajia kuifikia kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Na kama huo ndio uhalisia, basi moja ya jukumu la mifuko ya hifadhi ya jamii ni kuwaondolea usumbufu wastaafu na wazee wasiojiweza ili wasisafiri umbali mrefu wanapohitaji huduma ama uhakiki wa taarifa zao. Ili kufikia hatua hiyo, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na mtetezi wa wanyonge, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2018 ikaona ni vema sasa kuiunganisha iliyokuwa mifuko ya hifadhi ya jamii na kubaki mifuko miwili, yaani mifuko ya PSSSF kwa ajili ya watumishi wa umma na NSSF kwa ajili ya wafanyakazi wa sekta binafsi na sekta isiyo rasmi.
Mtakumbuka kuwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2017 sisi kwenye baraza la mawaziri tulipitisha uamuzi wa kuunganisha hii mifuko ya pension. Tulikubaliana kwamba kwenye huu mfuko wa NSSF nao ufanyiwe marekebisho ili uwe kwa ajili ya wafanyakazi wa sekta binafsi pamoja na sekta isiyo rasmi.
Licha ya jambo hilo kufanyika kwa mafanikio makubwa, changamoto iliyokuwa ikijitokeza ni namna bora ya uandikishaji wa wanachama wapya ili kukwepa udanganyifu. William Erio ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF, na hapa anaeleza njia wanazotumia ili kurahisisha uandikishaji wa wanachama wapya, ikiwemo kutumia vitambulisho vya taifa NIDA, jinsi ilivyorahisisha zoezi zima la kuandikisha wanachama wapya.
Katika utekelezaji wa majukumu yetu katika shirika la hili la hifadhi ya jamii la taifa NSSF, tumenufaika sana na maelekezo na maamuzi ya serikali ya awamu ya tano katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya kiutendaji katika taifa letu. Mojawapo ya kazi za NSSF ni kuandikisha wanachama ambao wanakuwa na wanachama wa mfuko kutoka katika sekta rasmi na sekta isiyo rasmi. Tumenufaika kwa sababu serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani iliweka msisitizo na mkazo wa pekee kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanakuwa na vitambulisho vya utaifa. Hili limerahisisha zoezi zima la uandikishaji wanachama kwa sababu kabla ya mfumo huu tulikuwa tunapata data kutoka sehemu mbalimbali, taarifa za wanachama ambazo tunazitumia katika kuweka taarifa zetu katika mfuko. Matumizi ya uanzishaji wa vitambulisho vya taifa yamerahisisha kwanza utayarishaji wa vitambulisho na taarifa za wanachama wetu, lakini pia yamerahisisha kuwa na uhakika wa rekodi tulizonazo za wanachama wetu kuwa ni rekodi sahihi, kwa sababu tumeweza kuunganisha mifumo ya NIDA na mifumo ya NSSF katika kupata taarifa za wanachama ambazo zinaingia katika kumbukumbu zetu za wanachama. Hilo linatusaidia kuwa na taarifa sahihi, lakini vile vile linaondoa tatizo la kuwa na uwezekano wa kuwa na wanachama waliosajiliwa mara mbili. Jambo ambalo ni jema kwa sababu litawawezesha Watanzania wengi zaidi kuwa wanachama wa mfuko na kupata huduma ya hifadhi ya jamii, kwa sababu karibu 80% ya Watanzania wote wako katika sekta isiyo rasmi au wamejiajiri wenyewe.
Mbali na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutaka mifuko hiyo kuunganishwa, pia alielekeza mifuko ya hifadhi ya jamii kuwekeza zaidi kwenye sekta ya viwanda ili nchi iweze kutoa mchango katika soko la ajira pamoja na kukuza uchumi wa nchi. NSSF mbali ya kutekeleza agizo hilo, pia imehakikisha inatoa mikopo kwa viwanda ili kuboresha viwanda vya ukoboaji wa nafaka na usindikaji wa mafuta ya alizeti. Mikopo hiyo pia imetolewa kwa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko iliyoko Dodoma, kiwanda cha viwadudu Kibaha kilichoko chini ya Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF pia halijakomea hapo, kwani limeendelea mbele na kutimiza azma ya serikali ya awamu ya tano kuwa na nchi yenye uchumi wa viwanda. Ama hakika ni ukweli ulio wazi, Uwekezaji huo utakapokamilika, idadi ya wanachama itaongezeka, mapato yatokanayo na uwekezaji huo yataongezeka na hivyo kukuza upatikanaji wa ajira na pato la taifa.
Mheshimiwa Rais alielekeza, na kwa kweli tunamshukuru sana kwa hilo, kwamba tuangalie maeneo mbadala ya kuwekeza yakiwemo maeneo ya viwanda, ambapo NSSF tumewekeza katika viwanda kwa kutoa mkopo kwa Shirika la Maendeleo la Taifa NDC kule Kibaha, lakini pia tumetoa mkopo wa kuwekeza kwa Bodi ya Nafaka na Mafao Mchanganyiko, ambapo wameweza kuwekeza kiwanda nafaka na mafuta ya alizeti kule Dodoma. Kiwanda cha nafaka kinawezesha kuongeza soko la upatikanaji wa unga ulio bora katika nchi yetu, lakini pia kimetoa fursa kwa wananchi kupata soko, wakulima kupata soko la mazao yao.
NSSF pia imefanikiwa kuondoa kero kwa wastaafu wake, ambapo sasa malipo ya pensheni hulipwa kwa wakati kama mkurugenzi mkuu Rio anavyobainisha.
Kama mnavyofahamu, sera kubwa ya serikali ya awamu ya tano ni kuondoa kero kwa wananchi. Kwa sasa hivi katika NSSF kwa wastani wa mwezi tunalipa kwa kutumia takwimu za kuanzia mwanzoni mwa mwaka wa fedha uliopita, tunawalipa wanachama wanaoleta madai mbalimbali 7890 kila mwezi, takriban ya shilingi bilioni 29 kwa mwezi. Huo ni wastani, lakini pia tunao wastaafu 22,590 ambao tunawalipa zaidi ya shilingi bilioni 6 kila mwezi. Na tumewekeza kwamba wanalipwa tarehe 25 kila mwezi, na hatuwalipi kwa kupitia wakala kama ilivyokuwa zamani, tunawalipa moja kwa moja katika akaunti zao.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano za ukusanyaji mapato na kudhibiti mianya ya uvujaji wake, NSSF nayo haikuwa nyuma, kwani imeanza kutumia mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali GEPG, yani Government Electronic Payment Gateway, ambao umerahisisha kukusanya michango ya wanachama na kupokea kodi ya pango.
NSSF wamekuwa ni wadau wetu wa karibu, na kwa kipindi hiki tokea waanzishe mfumo mpya wa GPG imeturahisishia mambo mengi. Hapo mwanzo tulikuwa tuna wasiwasi wa muda wa kulipa kwa sababu mpaka tuende benki, na ufuatiliaji pia umekuwa ni rahisi. Kwa sasa hivi muda wowote unaweza ukalipia kwa sababu unatumia control number na una uhakika wa malipo yako kwamba yatafika kwa wakati.
Baada ya kuja GPG tumepata namna sahihi zaidi ya kuweza kufanya malipo haya kwa kutumia mfumo huu, ambapo inasaidia sasa usahihi wa taarifa ambayo tunazituma kwenye mfuko wa NSSF kwa kulinganisha na kiasi sahihi ambacho tumekikata kwenye malipo ya mwezi wa wafanyakazi, na hiyo inatengeneza tija kwenye mfumo mzima wa malipo. Pia ufuatiliaji umekuwa ni mrahisi. Kwa mfano sasa hivi tunaweza kufanya mawasiliano rahisi kati yetu sisi na wasimamizi wa mifuko kwa upande wa NSSF na kampuni, ambapo tunaweza kufanya mlinganisho sasa kiurahisi zaidi au kupata taarifa ambazo tunazihitaji kwa unafuu ukilinganisha na kipindi ambacho tulikuwa tunafanya malipo bila kutumia mfumo wa GPG.
Ukilinganisha na ule mfumo wa zamani jinsi ulivyokuwa, tulikuwa tunapoteza muda mrefu. Itabidi niandike cheki hapa, nimtume dereva atoke aende benki, akitoka benki aende tena NSSF. NSSF kule atakutana na foleni ambapo kwa sababu ni watu wengi wanaenda kulipa kwa wakati mmoja. Lakini kwa mfumo huu kila kitu nafanya nikiwa ofisini. Sina haja ya kumtuma dereva aende NSSF aende wapi, hapana. Kila kitu namaliza hapa hapa.
Na ili kuufanya mfuko kuwa wenye maendeleo endelevu na ustawi kwa jamii, mkurugenzi amewataka waajiri kutoka sekta binafsi kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao kwa wakati, ambapo kwa upande wa wananchi waliojiajiri kwenye sekta isiyo rasmi ni vyema wakajiunga na NSSF kwa lengo la kunufaika na mafao ya baadaye.
Nitoe wito kwa waajiri wahakikishe kwamba wanaandikisha wanachama wao wote, wale waajiri wa sekta binafsi waingie katika mfuko wa NSSF na hivyo waweze wafanyakazi wao kunufaika na mafao haya. Lakini pamoja na kuandikisha, walete michango yao kamilifu na wailete kwa wakati, na sisi watu wetu wanapopita kwenye kukagua wajue hii ni utekelezaji, kuhakikisha kwa jukumu hili la kisheria linatekelezwa, matakwa ya serikali na matarajio ya wananchi kwa serikali yao walioichagua yanatimizwa.
Kuwepo kwa mabadiliko ya sheria na mifumo mipya ya uhakiki na uandikishaji wa wanachama sasa umepunguza urasimu ndani ya NSSF, kama wanavyoeleza baadhi ya wanachama wanufaika wa mfuko huo.
Kwa kweli ni utaratibu mzuri sana kuweka pesa ambayo itakusaidia baada ya kustaafu. Kiangalia unapokuwa umestaafu na unakuwa umeshazoea mshahara, lakini kama ulijiwekea, yani inakusaidia mno. Kwa hiyo ukiwa na hii NSSF ambayo unalipwa kila mwezi, yani inasaidia mno na unaenda maisha yanakuwa hayana matatizo. Kama hivi mnavyoniona, kwa kweli niko vizuri. Kishafika tu tarehe 20 na tayari nimeshapata NSSF yangu, inaingia tu benki vizuri.
Maisha ya sasa nayaona ni mazuri kwa sababu ninaipata pension yangu bila usumbufu. Siendi kuchukulia ofisini au wapi, naenda kuchukulia benki. Na inanirahisisha kwa sababu hela inapoingia benki, naingiza kwenye simu yangu, nachukua kwa mawakala tu, kwa urahisi tu, wala hata haisumbui. Tunakaa na mama, tunapanga kwa wakati, tunafanya mambo yetu, bajeti yetu vizuri.
Yapo mengi ambayo NSSF inaweza kujivunia katika kipindi cha awamu ya tano, ikiwemo ongezeko la makusanyo ya michango ya wanachama kupitia mfumo wa GEPG. Mkurugenzi Mkuu William Erio anaeleza mafanikio hayo.
Mfumo huu ni mzuri na sisi tunautumia, umetusaidia sana katika kuhakikisha mapato ya shirika yanaongezeka. Miaka miwili iliyopita, mwaka 2000, kwanza tukisema mwaka 2015-16, michango iliyokusanywa kwa wanachama wa mfuko katika mfuko wa NSSF ilikuwa shilingi bilioni 631. Kwa mwaka 2017-18, kwa maana ya mwaka ulioishia tarehe 30 Juni mwaka 2018, tuliweza kukusanya shilingi bilioni 690. Mwaka 2018 kuelekea 19 tulianza utaratibu wa kuweka mifumo ya GPG. Hili limetuwezesha kuongeza mapato yetu maradufu kiasi kwamba katika mwaka wa fedha ulioishia mwaka 2019-20 ulioishia Juni 30 mwaka huu, mapato yatokanayo ya michango yameongezeka kufikia shilingi trilioni 1.1. Kilichosababisha kwa uhakika kufanikisha hili ni pamoja na kutumia GPG katika kusanya michango.
Ewe mwanachama, mstaafu au mdau, Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limeimarisha kitengo cha miito ya simu kwa ajili ya kuwahudumia wastaafu, wanachama na wadau wake ili kupata taarifa zinazohusu shirika, kutatua kero mbalimbali na hata kupokea maoni. Unapotumia namba za kituo hiki cha miito ya simu, huduma hii ni ya bure kabisa. Karibu tukuhudumie.
Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo.